Bana Zuchu anafurahishwa na namna ambavyo mwili wake una grow up na vitu vinabadilika kwenye bodi yake. Labda mimi nikujuze tu, siku za hivi karibuni kama utaona Zuchu da weza tena. Zuchu amekuwa na bodi kubwa, unaona makalio yameongezeka, unaona vitu vimechange, wala usishangae na usije ukashangazwa tena cause dunia imebadilika bwana, Mloganzila is there. So utaenjoy mengi ambayo Zuchu kazungumza kupitia hapa Hot Chamber. Nimeona mashabiki mnasema alo, mbona kama mwanzo hivi ulikuwa unafurahi ukisema unapenda vile ambavyo upo, lakini kubwa zaidi ni vile ambavyo baba alisema yeye bana hana time na makalio, lakini yuko na time na kifua chako, si ndio? Sasa leo bana ameweka wazi namna ambavyo anaomba umbo lake likue, na anafikiri anachokitaka ni kwamba awe na anafanania na mtu kama Tanasha Donna au Zari pamoja na Hamisa Mobetto, angalau afikie hapo. Zuchu huyu huyu ambaye yeye na bebe wake bana walitutambia eti bebe bwana ndio kwanza yeye kapenda kifua tu. Sasa sijui amewaza nini. Unaitwa Hamisi, uliandika ujumbe mzuri sana. Jamaa ameeleza kwamba anachokiona ni dalili ya Zuchu kwenda huko Mloganzila kwa ajili ya kuongeza shepu, maana hataweza kuvumilia, na labda alivumilia shepu yake kwa sababu hakuwa na pesa. Kwenye Instagram account ya Zuchu, hii ni kutokea Snapchat, ameshare hii video clip akiwa amekaa gym hapa, lakini namna ambavyo amebenua sehemu yake ya makario na akitamba kwamba anaomba iendelee kukua, na anasema pia inamshangaza kwa sababu inakuwa mno. Unajua kuna vitu ambavyo vinafanya sehemu za shepu za wanawake kubadilika pia. Wanangu mnakuwa mnaelewa, watu wa Cuba, vitu ambavyo vinafanya pia. Kwa hivyo Zuchu asishangae kuona shape yake kama ina grow up cause anakula vizuri, anapata burudani zingine vizuri kabisa. So viko vitu vingi ambavyo vinafanya body kuchange, changes zile zinakuwa kubwa kwa sababu ya kumwagiliwa mbolea, si ndio? So hivyo ndivyo vitu ambavyo pia huwa vinapelekea. Asa wakati naitazama hii video nikasema, mbona kama dada yetu yuko proud na body yake sasa hivi, nini tatizo? Cause mwanzo alituonyesha hivyo bana kwamba yeye ajali lolote, anafurahi vile ambavyo yupo, unajua kipotabo fulani hivi. Mara nyingi Rayvanny wanaimba kwamba kipotabo kama Daina. Daina ni moja kati ya beautiful babies ambao wako vipotabo sana. Dayna Nyange huyu huyu. Na huwa anajiuliza pia kitu kimoja, Dayna Nyange na Diamond Nyange huwa wana undugu hawa watu? Na ukizingatia Dayna Nyange anatokea Morogoro, na lakini Diamond pia Platnumz anatokea Morogoro. Na Diamond ni Nyange na Daina ni Nyange. Kwa hivyo hebu niliache hili, nitakuja kukujuza kwa undani kwa nitalifanyia upelelezi, then nitakuja nalo hapa after investigation au vipi bwana, tuje tulizungumze vizuri hapa kuhusiana na undugu wa Dayna Nyange pamoja na Diamond Platnumz Nyange, Diamond Nyange na Sibu Nyange. Hatari bana, hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. Wengi nimeona kuna mmoja anasema hatimaye vimodo tumeanza kusalitiwa na kiongozi wetu Barozi bana, anasaliti vimodo eti. We Zuchu we hatari sana bana, noma sana bana. Zuchu ndo hivyo tena, anasema sehemu inakuwa, alijimbia zaidi mwanayetu moja kati ya ngoma inaitwa Wowowo kama naikumbuka vizuri. Anasema mzigo wa mkubwa wa kuinua nini na nini. Huyu anaitwa Zaidi kama unakumbuka vizuri pita kwenye ngoma moja kati ya ngoma hiyo anaitwa Zaidi, alitupigia goma linaitwa Wowowo, alikuwa goma la taifa. So Zuchu bana anasema hiyo Wowowo ya kwake amona ina grow up sana, lakini mwili pia kwa ujumla umekuwa unakuwa. Nimewahi kusema pia pamoja na Zuchu kufurahishwa na ukuaji wa mwili na nini, ila asije akaomba mwili wake ukawa kama ule wa Bi Khadija Omari Kopa. Ayeye hatari da elebode. Kija kufika kwa mama pale Zuchu, adana adana. Tuendelee kukuombea ubaki hivyo hivyo. Mimi sitamani kumwona anakuwa mnene. Sema kiumeni fresh tu. Kuna wanetu ambao mnatamani size fulani za kati, alafu kuna wanangu mnatamani vibongile, kuna wanangu mnatamani vipotabo. Sijui wewe upo saidi gani? Unaweza kaniambia saidi gani ambayo wewe huwa inakupa raha sana? Mi huwa sielewi bana. Mi naona wote twende tu. So unaweza kuniambia ni yupi ni yupi. Itakuwa sawa sana. Bana, endelea kuitazama Hot Chamber. Mimi baada ya dakika 3 tu niko na story mob hapa, na ni moja kati ya story muhimu ambayo wewe hutaki kuikosa. Asante, karibu and ciao.